African child, a family in Lower Gatanga, Murang'a County were mourning. Their 3.5-year-old daughter, who went missing 11 days ago, was found dead in a dam with some of the organs missing. Her eyes had been gouged out, tongue removed, and her fingernails chopped off. She was also shaved on one side of the head. Parents of the murdered girl have called for speedy investigations into the matter. She had been left with a friend, and her mother, Catherine Njeri, went to church but could not find her rather when she came back. The body was moved to Thika Level 5 Hospital mortuary.
Hiyo mtoto aliwachwa na mama yake akaenda kanisa. Alimwacha kitu saa 7 namna hiyo.
Mtoto ambaye amefariki ni mtoto wa dada yangu mdogo, na ni jambo ambalo limetusikitisha sana, maana tulikuwa na matumaini makubwa sana wakati mtoto huyo aliyepotea kwamba tutampata, na kama familia hatukulala. Mimi nilipata hizi taarifa nikiwa Nairobi na nikawa nimefika huku ili kufuatilia hili jambo. Ni jambo ambalo tumelifuatilia sana, na baadaye na hatimaye tukaja kukuta kwamba mtoto amefariki na amefanyiwa unyama mkubwa sana.
Nilimwacha ni mimi nikaenda kanisa. Mimi kukuja nikapata mtoto hayuko. Nikaanza kutafuta mtoto. Mimi nikakosa mtoto. Hakuwa na macho, hata vidole, hata kucha hakukua, hata za miguu na rulimi.
To a different county, Garissa Sub-County Commissioner Samuel Njuguna